Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya pamoja na vyombo vingine vyote vya ulinzi vilivyoko katika mkoa huu wa Mbeya tunaanza sasa msako rasmi ambao tutahakikisha kwamba hatutamwacha mtu salama ambaye tutamkuta na silaha anayomiliki isivyo halali, lakini pia anaweza kuwa anaimiliki kihalali lakini anaitumia ndivyo sivyo, hatutaweza kumvumilia. Kwa hiyo wale wote ambao watakamatwa wakiwa na hizi silaha kwa sababu wamekiuka na wameshindwa kutekeleza agizo hili la serikali la kusalimisha wao kwa hiari. Kwa hiyo wategemee chochote tutakachokikuta kwao. Nguvu itakayotumika ni kubwa kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu wa kumiliki silaha isivyo halali kwa kufuata sheria na taratibu za nchi hii. Kwa hiyo nguvu ambayo tumeiandaa ni kubwa, wajiandae kukabiliana nayo kutoka kwenye jeshi hili la polisi. Na tunasema hivi kwa sababu hizi silaha zinatumika ndivyo sivyo. Mtaona tutaonyesha hapo kuna meno kama nilivyosema, meno mawili ya tembo zinatumika kuua wanyama wetu ambao ni rasilimali ya taifa, na zinaingiza fedha ya kigeni ambayo fedha hiyo ya kigeni ndio inayotuletea maendeleo katika nchi hii. Kwa hiyo kwa watu wachache hatutaweza kuwavumilia ambao wanatumia silaha hizo kuhujumu na kufanya vitendo visivyo kubalika katika jamii. Aidha, ni waombe wananchi kuendelea kutoa taarifa na kufanya ushirikiano mkubwa sana na jeshi la polisi ili mwisho wa siku tuweze kutokomeza uhalifu ambao tunaupata katika mkoa wetu wa Mbeya. Ziko 17. Unaona jinsi zinavyotengenezwa. Zinatengenezwa kienyeji, zinakuwa na mfanano wa silaha zetu, lakini zinaathiri kwa sababu zinatumika katika uhalifu. Lakini tunawashukuru waliokwisha salimisha. Lakini kama nilivyosema,